Tumeangalia huku left and right, tumeona ya kwamba Alfred Agoi ni mtu ambao anaweza kuwa na maono. Kwa miaka 10 akiwa MP, tumeona ni maendeleo makubwa sana yale Mheshimiwa Agoi amefanya. Na Agoi amefanya vile, ukienda mahali pa education utakuta kwamba Agoi ni mtu ambao anataka kitu kikubwa sana ni masomo. Na masomo lazima utengeneze nyumba ya masomo. Hizo nyumba za masomo ni madarasa za shule, ili watoto wasome kwa njia mzuri, watoto wapate elimu kwa njia iliyokuwa sawa. So mimi namuomba watu wa Vihiga County, tusiangalie watu, tuangalie Agoi ni mtu ambao anaweza kuleta maendeleo hapa Vihiga. For example, Agoi amekuwa MP for the first 5 years. Agoi has made so many things in this Sabatia constituency. So whereby people should think, they should not look at Agoi. They should look at what Agoi has done in his constituency called Sabatia. Agoi has done so many things. Tukiangalia ya kwamba Agoi ni MP wa kwanza kuanza kujenga university katika Bokoli, katika constituency yake ya Sabatia. Na sasa wananchi tuangalie, Agoi ameangalia, ameleta TTI ili watoto wasome kama ile college ambao yuko hapa Sigalagala. Ameleta branch yake iko hapo Rotego. So nataka kumwambia hizi shule, ukiangalia Agoi ametengeneza shule zikiwa ni primary, zikiwa ni secondary schools. Agoi ametekeleza yale ambao matakwa yale ambao alisema ya kwamba atatengeneza, na ametengeneza, ametimiza ndoto zake, amejenga. Kama ukiangalia Mbale High School, Agoi ametengeneza administration block lile ambao halijakuwako mahali pengine katika secondary school ama high school za Vihiga County. Agoi ametengeneza primary schools. Agoi ametengeneza vocational training in his constituency. Na sasa je, mkimchagua awe governor ya hii county, atakuwa kama wale magavana wawili ambao tumewachagua, wale ambao huyu mwingine akaangusha, tukasema huyu mwingine ataangusha tena, ameiangusha zaidi ya ule mwingine alikuwako. So na afadhali kama Senator Khaniri, narudi kumwambia hata akinichukia, lakini nataka kumwambia Senator Khaniri amemaliza miaka 15, 35 akiwa kiongozi, amekuwa MP, amekuwa senator for 10 good years. Sasa tumchukue jameni, turudi tumpatie ugavana. Sasa atafanya namna gani kama alishindwa hizo kazi zingine? Na mimi nasema kama mwanasiasa mwenye haogopi, namwogopa Mwenyezi Mungu mwenye aliniumba niko hapa duniani. Sasa mimi nataka kuambia watu wa Vihiga, tusifuate makilele ya wanasiasa, tufuate vitendo vya mtu atatenda, ili tujue kwamba huyu tukimchagua, kwa maana we are very much too close to Agoi. Agoi is a man with people.